Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupo katika kuelezana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Alhamis huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, fiqhi au kujua mabadiliko mbalimbali ya zama na nyakati, ili kuiprotect imani yetu, kuihifadhi na kuitunza imani yetu isije ikatetereka kwa zile fitna ambazo zinatokea na kutupitia katika maisha ya kila siku. Na tupo katika kueleza alamatu saati alwusta, alama za kiyama za kati na kati, na kama tulivyobainisha kwamba hazina maana ya ule ukubwa, ile volume ilivyo, kwamba hii ikitajwa sughra maana yake ndogo, ile wusta maana yake ya kati na kati, ikitajwa kubra maana yake ndio kubwa zaidi. Hizi zimeitwa namna hii, zote zina level moja katika umuhimu, katika kulu ahdathun adhima, matukio makubwa, lakini imeitwa hivyo kwa sababu ya zama. Time iliyokuwa kabla kuja Mtume sasa inaitwa alamatu saati sughra, baada ya kutumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoka na kufa na kadha, inaitwa alamatul wusta. Kisha baadaye yakitokea yale majanga makubwa mwishoni ndio dunia imemalizika, inaitwa alamatul kubra. Na tulijaliwa kufika mpaka alama ya 9 ambayo umewekwa Safain, vita vya Safain, na tukaelezea kwa uchache dhuhurul khawarij. Lakini imekuja talab, imekuja ombi kwa baadhi ya wenzetu tunaosikiza darasa hizi, akasema bwana, hawa makhawariji sisi hatujawafahamu vizuri, baadhi yetu hatuna ability au uwezo wa kusoma vitabu na nini, unaonaje ukatuelezea kidogo kwa namna ya kuwafahamu ili tujihifadhi kama ulivyokuwa umesema. Kama makusudio darasa yetu ili ni kutajiana ni matukio ili tuweze kujua namna gani tutaweza kujihifadhi, lakini sio kwamba somo la tarehe, maana tutakuwa soma Khawarij na wetu katika tarehe al-Islam ndio tuwajue, kwa sababu makundi yote haya yameelezwa katika tarehe, namna zao, mifumo yao, kila unalijua wewe kundi limeelezwa. Kuna vitabu maalum vimeelezea mambo kama haya, al-adyanu fil Islam, al-firaq, vitabu mbalimbali vimeeleza. Ukitaka kumjua Ibadhi, ukitaka kumjua Shia, ukitaka kumjua Sijabaria, ukitaka kumjua Naqshbandia, ukitaka kumjua wote watu wameelezwa. Hata Jamaatu Tabligh wenzetu wanaokuja wote wameelezwa namna zao na mifumo yao, wanafanyaje na vipi, kwa sababu ili wewe ujue ni mmoja katika nani ya hao. Sasa sikuona baya zaidi, kwa sababu lengo tujikinge na kwa kutizama ile hadithi ya Mtume swalla salam kwamba hawa kullama qata nasha, kwamba kila wakikatika wanazalika wengine, maana kwamba la yantahun, kwamba hawamaliziki hawa, kila mara wapo. Kwa kuichunga hadithi kama hiyo, kwa kuiona hadithi kama hiyo, ndio tukaona kwamba basi at least tuieleze chochote ili huenda tukapata kujua zaidi. Kwa hiyo tutaeleza kwa uchache sana, kwa sababu ni jambo la kitarehe la history, ni jambo refu sana, lakini tunaweza kwa uchache kuwafahamu au Khawarij ni nani. Kwanza kabisa tuwaeleze wanajulikana vipi na walianza vipi. Al-Khawarij ni jamu ya kharij katika lugha ya Kiarabu. Kharij ni mtu ambaye aliotoka katika lugha, kharaja yakhruju kharijan, kharaja yakhruju khurujun kharijan, namna hiyo kwamba aliotoka mtu, lakini jamu yake inakuwa ni al-Khawarij, kwa maana kwamba hawa ni kina nani? Ni firqatun, hawa ni kikundi fi sadr islam, wakati mwanzo mwanzo Uislamu unaanza, Ndio walipatikana, ni kikundi kilipatikana mwanzo mwanzo wa Uislamu, hawa Khawarij, kwa kuwa kharajat ala al-Imam Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, walitoka manake na kuacha, yeye ni waliul amri tamiyo, ni kiongozi, ni amirul mu'minina, wakaachana na ajenda zake na mifumo yake, wakaamua wajitenge wao na mambo yao. Ndio maana wakaitwa nini? Al-Khawarij. Kwa kuwa walikuwa wengi wakaitwa Khawarij. Ingekuwa mmoja angeitwa Kharij, mwenye kutoka tu, lakini wengi kwa sababu Khawarij, wenye kutoka. Kharajat ala manhaji wa nidham Imam Ali karramallahu wajha. Wakafarat almuslimina bidhunub, na wakawakufurisha Waislamu wote wa kufanya dhambi tu. Yani manake kana kwamba sijui manake tuseme vipi kwa ufahamu wa kawaida. Wakati Mtume sasa anatuambia kullukum khata wa khairu khata'ina at-tawwabun, nyote nyinyi ni wenye kukosea na bora wenye kukosea ni wale ambao wenye kurejea kwa Mola wao. Sasa anapokuja mtu anakuambia kwamba yukafiru almuslimina bidhunub, wanawakufurisha Waislamu kwa kutenda dhambi tu, wanawakufurisha, maana anakuwa kafiri, kharaja min anil milla, anakuwa ametoka katika Uislamu. Maanake hawa sio watu wa kawaida, hao ni watu firqatu shaitania al-khawarij. Kwa hiyo iko haja na sikuwajua ili tusije kunasa. Na hawa kawaida kama nilivyosema, si kwamba kama tunavyoona kuna kikundi maalum kitakabda salafia, si sufia, watakuwepo hivi kwamba tunawajua wako wapi. Hawa wanakuwa kuna element fulani, yani kuna isharati fulani au sifa fulani wanakuwa wamezibeba, na si lazima zipatikane zote, si lazima zipatikane zote. Anaweza mtu ana mambo mazuri lakini sifa hii yako nayo, kama vile alivyoambiwa yule sahaba alio mkanyaga nani na Bilal bin Rabah, akaambiwa fika shay'un jahiliya. Na Mtume sema alikuwa akisema na mara nyingi kwa masahaba zake, akifanya kosa anaambia kuna kitu cha ujahili kwako, haambii kwamba umefanya vibaya na nini, akakwambia fika shay'un ni jahiliya, kwa maana kwamba kitu kile hakifai. Kwa hiyo na hawa nao wapo, lakini sio wanabeba sifa zote, wanakuwa wanabeba baadhi ya element maalumu kwamba wanazifanya. Sasa nini maana yake kueleza na kuzisema? Tuziavoid hizi, tuziepuke, kwa sababu zisije kutuingiza kwenye hatari. Kwa hiyo hawa kafarat almuslimina bidhunub, khawarij ni firqatun, ni kikundi kilidhihirika kipindi hicho, kwa sababu umetoka katika mfumo na nidhamu ya Imam Ali, alikuwa amiri almu'minin time hiyo, katika khulafa ar-rashidin, makhalifa wetu wale ambao Mtume sasa akasema alaikum bisunnati sunnati khulafa ar-rashidin, ipo riwaya ambao kwamba iko riwaya nyingine alaikum sunnati wa itrati, hiyo inajulikana, lakini khulafa ar-rashidin ipo riwaya pia kwa makhalifa walioongoka, waongozi, tuwashike. Sasa huyu Amir Mu'minina alipoona watu waende na ajenda zake, wakawa wamejitoa, ndio wanaitwa Khawarij. Kwa hiyo wanawakufurisha Waislamu kwa kufanya dhambi, kisha wastahalat dima'ahum, na wakafanya ni halali damu zao. Kwa sababu gani? Wameenda kinyume na fikra zao. Wada'at anna alhaqa ma'aha duna ghairiha, wadaa hapo pa kuzingatia, na wakawa wamejiwekea madai anna alhaqa, kwamba haki ule usahihi ulivyo, maa wako na wao tu makhawarij, duna ghairiha, si mtu mwingine hako sawa. Sasa ndio pale utaona kwanza ulama ambao munsifun wanaeleza masala kwamba ni ufahamu wangu ni moja mbili tatu, lakini kada ukhti huenda nikakosea, akaja ufahamu mwingine, kwa wanarudi wanajilazimisha. Idha sahha alhadithi fa huwa madhhabi kullu qawlin yu'khadhu wa yuradu ila sahib hadha alqabri, namna tofauti na maneno yosema. Hao ndo nini khawarij katika kuwafahamu. Sasa kwa nini wameitwa jina hili? Kwa nini wameitwa hawa ni makhawarij? Kama tulivyosema, likhurujihim ala imam muslimin. Kuna kauli inasema kwamba kuwa define kwa uwaziwazi kwamba wametoka katika nidhamu na mwongozo wa Amiri al-Mu'minin ambaye ni Ali. Kuna kauli maulama pia wamedefine kwamba hawa si kutoka kwake tu, pia khuruju an jamaati muslimin, wao wametoka pia na jamaa nini ya Waislamu, yani kana kwamba wamejitengea mambo wao tofauti na Waislamu, jamaati muslimin wametoka. Na ni kweli ukiangalia kumkufurisha mtu kwa dhambi, wakati dhambi inathibitisha na Qur'ani kwamba sote tunafanya dhambi.
Wale wacha Mungu walisifiwa vipi katika surati An-Najm? Wakaambiwa kwamba alladhina yajtanibuna al-kaba'ira illa al-lamam, alladhina yajtanibuna al-kaba'ira illa al-lamam, wale wacha Mungu walikuwa sawa, wanajiepusha na madhambi makubwa kubwa isipokuwa al-lamam. Al-lamam madhambi lakini madogo madogo. Hasa ukija kusema kwamba wewe tunakukufurisha kwa sababu umefanya dhambi, maana yake hiyo ni against na principles za Uislamu, iko kinyume kabisa na zile kanuni zilizoweka Uislamu. Kwa hiyo hawa pia wanajulikana kwamba ni khuruju an jamaati almuslimin, kwa maana kwamba wao wanawakufusha watu, kumbe wao wenyewe ndio makafiri, hawafai kuwa katika hali salama. Sifa zao, ukitaka kuwajua makhawariji sifa zao utawajua vipi? Sifa zao kwanza, wanakuwa na ghuluu fi dini. Ghuluu fi dini maana yake ile kupitiliza mpaka. Ghuluu fi dini yani maanake jambo liko kawaida katika dini, basi wao wanalifanyia shida mpaka linakuwa gumu, linashindikana katika jamii. Alghulu fi dini, kupitiliza moja kwa moja, maana kana kwamba yani maanake inafikia mahala anaweza mtu akabatilisha lile jambo lilokuwa sahihi. Na wapo watu wanaingia kwamba sasa bwana, ukitoswali bwana eneo fulani au tupokuwa na shekhe fulani, yani wewe dini yako mapungufu kabisa. Wako watu wanafikia hiyo, inaitwa ghuluu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea kama waliofanya ghuluu Nasara kwa kumpenda Nabii Isa mpaka akamuita Mungu, wakati vitabu vyao au kitabu chetu ambayo Injili ambayo wanaita ni Bible inakataa kwamba yule sio Mungu. Sasa ile ghuluu, ndio Mtume akasema qulu Abdullah Rasulullah, semeni kwamba mimi ni nini? Ni mja wa Mwenyezi Mungu na Rasulullah, wala msifanye kama itrat an-nasara, ni usifu wale manasara kuwasifu nini mitume yao mpaka kuwafanya Mungu. Sasa hii inaitwa ni ghuluu, unakuwa unapitiliza, kila kitu kina eneo lake. Hiyo ndio sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, suu fahmi nusus, wanakuwa na ufahamu wa zile nas Qur'an na hadithi, ufahamu mbaya. Suu fahmi nusus, wanakuwa na ufahamu mbaya. Na kivipi wafahamu ufahamu mbaya? Kwa sababu wametengenezewa cycle, wametengenezewa kiduara kwamba hufai kusoma elimu hii ili wafikie katika huo upumbavu, kwa sababu hizi ilmu zilikuwa kutoka mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba pia. Ndio maana ilikuwa ikishuka aya au ikielezwa jambo na Mtume sallallahu katika maelezo watu wana react katika namna ya hali ya juu. Yule sahaba alipoambiwa kwamba, alipouliza matasaa, Mtume sallallahu ana hutuba kwa kiyama ni lini, akamwambia madha adatta laha, umejiandalia nini kiyama? Akasema hubbullah wa rasul, basi kumpenda mtu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akasemaje? Almar'u ma man ahabba. Yule sahaba alitoka spidi kwa furaha, yani kwamba mtu atafufuliwa au atakuwa pamoja na yule anayempenda. Ile reaction ambayo iliyotokea kwa ile raha ya kujibiwa, ile raha ya kujibiwa. Kwa hiyo ikawa yeye katika ile ufahamu wake wa nususu ni salika, ni jambo la kitabia. Iliposhuka tu idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi afwaja, masahaba baadhi yao wakawa wanalia, yani ile nature, kwa sababu lugha ya Kiarabu wanaifahamu zaidi zaidi. Sasa kwa kuwa Uislamu unakwenda, wanaochukua Uislamu pia sio wale Waarabu tu, pia kuna makabila mengine huenda wakabadilisha mafuhumu, ndo zikaambiwa hizi elimu fanya ziandikwe ili ku protect yale mafuhumu yasije kuharibiwa, kwa kwamba kumbe idha jaa hapa inaonyesha kwamba idha iktamala shay'an, idha iktamala shay'un naqas. Kwa zile elimu kuandikwa na sisi tunapata kujua kumbe kitu kishakamilika, maana kinapungua. Ndio maana aliposhuka hii aya wakaanza kulia, masomo najua mtume tumemkosa tena, shughuli yake kashamaliza.
Yani hivi ndio walikuwa wakifahamu wenzetu, sisi kaandikwa zile ilmu. Sasa ili wafikie katika hii ufahamu wa nasi, ndio tukasema kwa jana wakati tunasoma huku matukio haya kwamba wanachukua aya zilizoshushwa kwa ajili ya makafiri, wanawapa Waislamu wenzao ili wawaue, ili wawachukue damu zao, ili wawavunjie heshima. Wako namna hiyo. Sasa sifa yao ya pili ni fahamu, suu fahmi nusus, ufahamu mbaya wa nas. Nas inataka hivi, nakwambia hapana. Mtume sasa anakuambia udhakirukum fi ahli baiti, kwa anakuambia ahli mu'minun wote, sio watu wa nyumbani kwake tu. Mtume sasa nakukumbusheni watu wangu wa nyumbani hawa, wanakuja na zile yani suu fahamu katika majambo. La as'alukum ajran in ajriya ila Allah, katika aya nyingine illa almawaddata fil qurba. Watakwambia qurba hapa ni kufanya matendo ya kheri, sio qurba kwamba family ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu nusus, kwa sababu katika kufahamu Qur'ani Mtume ndio amefasiri, ziko riwaya ambazo sahihi zimeonyesha hilo na hili. Ama kukhtalifiana kufahamu hatuna ugomvi, maana wewe umefahamu hivi, umefahamu hivi, lakini ile kung'ang'ania kwamba wewe ufahamu wako ndio sahihi inaitwa nini? Suu fahamu nusus, kuzifahamu nasi kwa namna mbaya. Sifa yao ya tatu, takfiru muslimina bil maasi, kuwakufurisha Waislamu kwa kufanya jambo la maasi. Mtu akifanya maasi huyu amefanya utovu wa adabu, manake anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba ndio sio Muislamu. Kuna madhambi ukifanya ndio unakuwa sio Muislamu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini sio kwamba mtu ameteleza labda amesema neno baya, amepitiliza kuswali swala, hawezi kwamba bwana wewe umetoka katika mila, lakini ndio wanaposhikia hapo. Na sifa ya tatu, alibadatu ma'al jahli wal hawa, kufanya ibada pamoja na nini? Ujinga. Hawajui ile ibada wanaoifanya, ile ibada wanaoifanya fanyaje, hawajui. Tupate gesikio hapo, wal hawa, na kutamania matamanio yao, ndio the most situation tuliokuwa nayo leo. Wengi wetu tuko hivyo, yani zile ibada zetu hata hatuna habari ya kuzijua, na mara nyingine ikija unaanza kuleta concept zako tu za katika dini, alafu kuza bwana mimi nimejiongeza kidogo. Sasa umejiongeza vipi katika dini? Hauna mambo kujiongeza. Mwingine unakuta kama kweli sijasoma, lakini hapo ndanganye. Sasa hakudanganye vipi wakati hiyo ndio haki na ilmu ilivyo? Sasa hizi ni hatari, ni sifa za nini? Za hao watu nini? Makhawarij. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika wasifu wao kwanza, wanawaua Waislamu katika sifa yao ya mwisho katika hadithi ya Mtume sallallahu kwamba wao tabia yao wanaua wenzao nani? Waislamu. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadithi muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, kwamba yaqtuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan. Yaqtuluna ahla alislam, wanaua Waislamu, wa yad'una ahla alawthan, wanaacha awthan, wanaabudu masanamu. Leo ukuti Waislamu imekuwa kinyume, sio ashidau ala kufar ruhama baina, basi imekuwa kinyume, verse verse. Utakuta mtu anamchukia Muislamu hata asalamu alaykum wa salam, lakini akiwa mtu ambaye nani Muslim, oho, rafiki yake na hivi mzuri nini, kwa sababu ameenda kuzuru kaburi tu. Lakini yule ambaye alikuwa kafiri katika asili, ambaye sio Muislamu, anamfurahia, anadili naye vizuri, anaenda vizuri. Leo tupo namna hiyo kwa sababu ya zile divine rule ambayo tumegawanyishwa ili watu waweze kutuchezea katika maisha yetu ya Kiislamu. Ikhtilafu ni jambo la rai, huyu anaweza kuwa na yake, huyu akawa na yake, lakini at the end nahnu almuslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo ndo definition yao. Walitokea kipindi gani? Jambo lingine tunaweza kwamba kabla hujafikia tamio, kwa nini walitokea hawa? Yani manake limadha dhaharat alkhawarij, sababu ipi iliyopelekea wadhihirike hawa makhawarij watokee? Na kila kitu kina sababu yake. Dhaharat alkhawarij bisababu aljahl, walidhihirika makhawarij kwa sababu ya ujinga tu, kwa sababu Qur'an ndio mwongozo wetu. Sasa masahaba kuchagua watu hukumuni kwa Qur'an, kuna shida gani?
Wewe wazi wazi unaona kabisa bwana, tutatulipiza sisi kisasi bwana, kauliwa bwana. Kwa hiyo kwanza bisababi aljahl wa su'ul fahm, na ufahamu mbaya, wa ghulu fi din, na kupetuka mpaka katika dini, ma dha'fi alfiqhi fi almaqasid alsharia, pamoja na udhaifu wa fiqhi, yani utambuzi katika makusudio ya sheria. Hii sheria jamani, imeletwa na Mwenyezi Mungu, kuna vitu maalum tutakuwa tufocus hapo, maqasid alsharia khamsa yale Uislamu wote, dini yetu yote inazunguka katika sehemu hiyo. Kwa hiyo kila kinacho apply hapo kinabidi kifanyiwe kazi. Hifdhu an-nafs, lazima tuisome nafsi ni nini na vitu gani na shida gani na nini. Hifdhul mali, kuhifadhi mali zetu, jua tunatafuta vipi mali tuweze kuhifadhi, ima kwa dhulma au sichukue. Hifdhul a'rad, kuhifadhi nini, heshima zetu. Wa haluma jarra. Kwa ni vitu vimekuja, kuna makasidi sharia khamsa, hayo makusudio matano ya sheria ya Uislamu yamekuja kuweka mazingira yaliyokuwa sawa. Sasa mtu hayajui hayo, ndio shida yake. Walisababu walitokea nani? Makhawarij. Na maulama wametuambia sababu zilizo kubwa zaidi ni ile i'tirad la tahkim, i'tirad la tahkim, kwamba walitaka kama Kiswahili cha leo, walitaka vijana wanakuambia walitaka kiwake tu baina Muawiya na nani na Sayyidina Ali karamallahu wajha, walitaka kiende tu basi. Tahkimu hiyo haihitajiki. Kwa sababu gani? Mambo yatakuwa mazuri. Ilipokuja tahkimu wakawa ndio anasema katika sababu yao kubwa sana ile i'tirad la tahkim baina Ali wa Muawiya radhiallahu ta'ala anhuma, ndio sababu kubwa hawa wakafanyaje, wakaamua wajitenge. Na hii tunasema yote inaingia katika nini? Katika jahli, suul fahmi nusus, alghulu fi din. Kwa sababu watu wakigombana, jamani, tushaambiwa bwana, in taifatani qatalu fa aslihu bainahuma, kwamba mataifa mawili makundi mawili yakapigana, inabidi muwafanyie sulhu, muwafanyie. Sasa kitabu chetu tunakuja, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Kwa nini tusifanye jambo hilo likawa limepita vizuri? Au waliona hapana. Alafu wanakuwa mara nyingi wana makusudio mazuri. Sasa sifa nyingine utaona kwamba wana ile tunasema nini, rafu wa shi'ar, slogan yao, yani wao wanakuwa wanafanya la hukma illa Allah, hakuna hukumu yani isipokuwa Mwenyezi Mungu, lakini ala mafhumi al-khati, wanaenda katika ufahamu ambao wenye makosa kweli. Kitabullah, tunataka kitabullah rasul, nipo kwenye kitabu imesema ni Mwenyezi Mungu, nipo rasul. Sasa jamani, hichi kitabu tunachukua na sisi kimefasiriwa na mwenyewe Mtume swalla sallam, kisha wakachukua maulama wakafasiri, na hiyo Qur'an ndio nataka tuwaheshimu maulama, tukitatizika tuwaulize wao. Leo unasema lete kitabu na sunna. Sasa kitabu na sunna ala fahmi man, juu ya ufahamu nani? Ukiniambia salafu salih, na wao pia wamekhtalifiana salafu salih, sio kwamba ni kaula wahida katika kufahamu nusus, kwamba ni kaula wahida basi, wote salafu salih. Na ndio maana tukaambia katika qaida ilmia, la yunkaru almukhtalafu fiha, haukanushwi wala mtu hapingi jambo ambalo lina ikhtilafu. Mwanachuoni kasema hivi, mwanachuoni kasema pote hivi, haipingwi. Inama yukhtalafu almujma yunkaru mujma alayhi, kwamba kinachopingwa ni ile watu wote wako katika fikra moja, alafu ukatokezea ukapinga. Hiyo ndio tabia kama wajamaa zetu hawa kina Khawarij, watu wameshakubali bwana, hapa ifanywe tahkimi, tafute namna nzuri ya kuweka sawa jambo haya, wakasema la, sisi haiwezekani kuwa hivyo. Na ghulu fi tafkir fi takfiri wal hukm ala nas, sifa yao ya tatu katika kuwa sababu ya kwamba wao kutokeza kwao, sababu kubwa pia ilikuwa nini? Ni ile ghulu fi takfir, kupita mpaka kukufurisha watu na hukumu ala nas, kuwahukumu watu. Leo utasikia bwana yule motoni, bwana yule kadha, yule sio Muislamu kabisa, yule mtu anamtoa mzee sio Muislamu kabisa. Kuna maneno ukitumia at least kidogo khurafi, mubtadi kidogo, yani kuna lakini mtu anakuambia yule sio Muislamu bwana. Anaswali bwana swala tano, sio Muislamu yule.
Ndio sasa walhukmu ala nas, kuwahukumu watu. Na sababu nyingine waliofanya watoke ni ile takdimu rai wal hawa ala fahmi sahaba, kutanguliza nini? Rai na hawa, matamanio ya nafsi katika ufahamu wa masahaba. Masahaba wamefahamu jambo, lakini wao wanatanguliza ile hawa yao, huenda lakini ikawa hivi, huenda ikawa hivi, ile hawa yao kwamba hapa itakuwa kadha wa kadha. Wao walifahamu, na saa nyingine katika ufahamu ni fitna, katika ufahamu ni nini? Ninakuwa ni fitna. Hata ukiangalia baina ya Sayyidina Aisha na Ali ilipotokea vipi katika ile nini mawqifatu Jamal, utaona kwamba Sayyidina Aisha ametoka kwa ajili ya kisasi cha nani? Cha Uthman. Sayyidina Ali amekaa kwa sababu aliambiwa na Mtume itatokea kati yako wewe na Aisha kitu. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitakuwa mbaya kipindi hicho, nitakuwa asi, mimi nigombane na Aisha. Akasema naam. Sasa unanishauri nifanye nini? Anasema jitahidi Ali ufanye fanye mpaka Aisha afanyeje, arudi kwenye line. Kwa hiyo ndio maana alimwacha. Watu wanaona Ali hayuko sawa. Ndio katika sababu kubwa kuonekana sasa Aisha hana maana. Wakati hawa walikuwa na fahamu zile ambazo zimejenga katika good attention, nia nzuri, kama ninavyokuwa nabainisha siku zote, hakuwa kwamba ni yao mbaya, ni fitna imeingizwa, wagombane wao kwa wao. Na sisi leo tunaenda kuwa define, tunaanza kuwa hukumu, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa sahihi, sio sahihi. Hapo ndo tuna hatari tunapoianzia kuileta. Sisi tukaingia katika athari za nini, za kina makhawarij. Kwa wao walikuwa watanguliza rai, fikra yake pale, unaona kabisa alikuwa bwana au khalifa wa kwanza bwana Ali. Wewe unaona kabisa kwa fikra, kwa sababu gani? Kamwambia bwana, anta bimanzilati Haruna, yani anaambiwa Sayyidina Ali, kwa sababu alikuwa na hadithi za wewe bwana, kwa manzila ya Haruna mimi kwangu mimi nini. Kwa hiyo ilionyesha kabisa halifa mtume awe huyu, lakini hakuna ishara hiyo katika hadithi na riwaya. Hamsha ile ni kama kumpa ukaribu, kumsogeza mtume kwamba daraja yake kwa vipi. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipokuwa mtume hajiwezi, kakataa kuswali, mtume kamwonyesha ukali, tangulia kuswalishe watu, yeye hawezi, akawa ameshika mikono kakaa nyuma. Maka Sayyidina Abubakar sasa, kefa uswali wa rasulu warai, vipi nitaswalisha alafu na mtume yuko nyuma yangu? Hii ni kaida ya mwanafunzi na shekhe wanapokuwa, anakuwa na hofu ile vipi na mpaka baba yake nini, Sayyidina Aisha akamtetea babake, ya Rasul, anamwambia aswalisha, hajiwezi, moyo wake raqiq, hawezi kuswalisha. Mtume akawa mkali tena, akatoa na macho kwa Aisha. Kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu anajua. Sasa hizi zote baada ya pale ikaja kwa itifaki na ukuta kujua hawa ni wacha Mungu wana hivyo, wakawa wamekubaliana, wamesapotiana, lakini inaingizwa fitna kwa unajua ile itakuwa hivi, kwa ile rai mtu anafikiria sio nusus, kwa sababu nusus wenyewe wameishi kwa uzuri, wenyewe wamesapotiana, wamekubaliana, kwa sababu mara nyingine walikiacha zisizuke fitna kwa hali ya juu, italeta matatizo. Lakini kina sie sasa wenye elimu nyingi ndio tuna sasa, hii ni hatari. Na sababu yao ya tano ambayo ya mwisho mnaelezea ni qillatu ilmi ma kathrati ibada, uchache wa ilmu na wingi wa kuabudu. To mtu mara 100, mara 20, lakini kile anachokiabudu pale si sahihi. Ndio maana tukaambiwa Imam Shafi'i ana maneno yake mazuri kwamba ta'allumul mas'ala khairun min ibadati alf rak'ati tatawwuan, kujifunza masala moja tu katika dini, kujifunza masala moja tu katika dini ni bora zaidi kuliko kuwa unafanya swala 1000 za sunna. Tunajua sunna unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unapata mahaba na Mwenyezi Mungu, lakini ukajifundisha ilmu masala hii moja ni bora kuliko taban wakati utoshelezi. Na sisi tumeambiwa umma wasata, tusichukue mambo haya kwa kipitilizo pitilizo hivyo. Mtume sasa ametukataza namna hiyo, kwa sababu mwisho wake tutakuja kuingia katika neno ambalo la Sayyidina Ali radhiallahu anhu aliposema, hao wote unaona watu wanafanya, maneno yake maarufu sana katika shairi kwamba kalimatun haqqun urida bihi al-batil. Hao wanasema haki kwa sababu wanasema la hukuma illa Allah, lakini wamekusudia ndani yake fitna. Sio kama wanataka hukumu kwa hukumu kweli, kwa sababu hukumu watu wakigombana waridhiane wakae pamoja. Nyinyi mbona hamtaki hilo, hamtaki tahkimu? Manake Kalimatul haqi urida biha al-batil. Haya maneno maarufu ya Sayyidina Ali kama waja na wengineo. Kipindi gani walidhihirika? Wakati wa utoshelezi, Mwenyezi Mungu akitujalia labda siku nyingine, kwa sababu muda wetu ni mfupi sana. Leo tupata kujua kwamba kuwa define ni nani Khawarij na sababu zao za kutokea kwao ilikuwaje, lakini time gani walidhihirika pia ni sehemu ya kuwadiskasi kwa nini ilikuwa kwamba wamepita hivi na hivi, sababu zake ni hizo kama tuzieleza. Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah tutakuja kueleza time ambao walidhihirika na wapi walikuwa wameenea zaidi, na je wameisha au bado, tunatakiwa sisi Waislamu kufanya nini eh? Na kuzijua manhaji zao, mifumo yao wanaitumia katika kuendesha majambo yao. Tukijua hilo itatusaidia tusiwe mmoja katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفاسير وارزقنا عمل فيه يا رب العالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا الله. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وفهما. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا فإنا غفور رحيم ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، اجمع قلب المسلمين في الكون لا إله إلا الله وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.